Mkuu wa operesheni hiyo Asha Salum Bakari amesema maeneo hayo yakiendelea kuachwa wazi huchangia uharibifu wa mazingira na usalama wa wananchi hasa katika kipindi cha mvua. Amesema wataendelea kufikia maeneo mengine yaliyoathirika na vitendo vya uchimbaji wa mchanga kinyume na sheria na pia hawatasita kukabiliana na wanaofanya vitendo hivyo katika manispaa hiyo.
Pokuwa tunawaomba wananchi washirikiane na sisi kama walivyotuambia, eneo hili lilikuwa na mashimo, watoto wanabakwa ndani ya mashimo, mvua zinapokuja maji yanajaa, wachimba mchanga wanakuja na mbwa, inakuwa hili eneo linakuwa ni eneo hatarishi kwa kujificha watu wabaya.
Diwani wa wadi wa Kijitoupele Saleh Yahya Saleh pamoja na wakazi wa maeneo hayo wamesema wameridhishwa na hatua hizo, kwani maeneo mengi yaliyokuwa na mashimo ndiyo yanayotumika kufanyiwa vitendo vya kihalifu.
Eneo ambalo limechimbwa mchanga na magari ya ng'ombe, lakini sasa tumeamua sisi wenyewe kwamba kuleta taka ili jaa hili lifukiwe na kuwa safi.
Taka hizo zimekusanywa katika majaa mbalimbali ya manispaa ya Magharibi B kupitia operesheni maalum ya kusafisha majaa hayo yaliyokuwa karibu na makazi ya watu ambayo yanaleta kero.
Nataka zile taka wanapozitia, kama amekusudia kutuzibia mashimo, basi watuzibie pale pale kwenye mashimo ili zisitoke nje zikazidi kutuathiri sisi na watoto wetu.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Magharibi B, Farhat Sheha.